E bwana, tunafahamu fika kwamba nyumba ni makazi na makazi yanatakiwa yawe sehemu ya kudumu. Kwa sisi wanadamu tunasema kwamba nyumba ni mahali ambapo unatakiwa uishi all the time, yani usiichoke nyumba yako na wala usipate gharama ya mara kwa mara kila siku kuziba crack na nini and stuff like that. So leo nimekuletea elimu ambayo utaipata kupitia mimi Mr. House Decoration, na elimu hii ni kuimarisha msingi wako. Walio wengi wanalalamika, wajenzi wanalalamika kila siku kwamba nyumba kwa nini zinatoa kreki, wanarekebisha nyumba kila siku, wanafanya repair za kuziba kreki kila siku. Sasa hivi unajua ni kwa nini nyumba yako huwa inatoa kreki ya mara kwa mara? Sababu ya nyumba yako kutoa kreki ya mara kwa mara, kwanza imetokana na namna ambavyo ulivyozijenga tofali zako za msingi. Je, ulilaza? Swali la kwanza. Kama yes, ulilaza tofali yako, je, kwenye kufunga mkanda nondo zako uliweka ngapi? Mara nyingi watu wanasema bwana wewe nilazie tu nondo zangu mbili hapo au tatu. Hilo ni kosa kisheria, katika sheria za ujenzi hilo ni kosa kubwa sana. Nondo za kwenye msingi, za kufunga kwenye msingi, hakikisha zinakuwa nne na zinasukwa na binding wire. Umeona bwana, lakini kwenye kila joint hakikisha unaikunja unakutanisha na ile nondo mwingine na zile nondo nyingine nne ambazo zinakutana kwenye joint. Sijui umenielewa vizuri, lakini hakikisha pia unatumia lesho kali kwenye simenti. Watu wengi wanaweka ubaili na haswa hawa mafundi ambao wanaachwa site ya kwa ajili ya kubageni bageni kuiba mifuko ya simenti na nini, wanaweka lesho ndogo kwenye zege. So hakikisha ukifika zoezi la kumwaga mkanda wa foundation, uwepo mwenyewe site, uhakikishe lesho ambayo inamwagwa kwenye mikanda yako ni sahihi. Unaweza ukapigwa kwa sababu fundi yeye I don't care, akishafanya amefanya na wewe ndo mwenye nyumba. So hilo ndo somo langu la leo kwa wewe mjenzi, lakini nikuombe mwisho wa video hii usisahau kusubscribe, na kama una issue ya ujenzi, unahitaji kujengewa, unahitaji ramani, tupigie kwa simu namba 0659877756. Naitwa Mr. House Decoration. Yao yao.